Sawa na Bwana anaposema
Wamekubaliana na ulimwengu.
wamekubaliana na ulimwengu, wameshindwa kuivisha chochote sababu ya miba, kukaa kwenye mawe muda mwingi.
Aha.
Yani mbegu haitaki kukaa kwenye udongo mzuri, kwenye mawe muda mwingi, anasa za hapa na pale,
Anasa za dunia zinafanya watakatifu wasiwe bora.
Wasiwe bora.
Anasa, yaani kupenda vitu vya kidunia, kushirikiana na wana wa dunia, hawataki kujitenga, yani wamekubaliana na ulimwengu.
Wamekubaliana. Hata wakija ibadani wao wanakuja kumkaba Mungu roba awape vitu. Kuja ibadani wanamkandamiza Mungu hivi ukutani, wanamning'iniza Mungu, nipe mchumba.
Yaani wamefanya Mungu kama duka.
Hawaji watu wafanye ibada ambazo za kujitoa sadaka kwa Bwana. Yaani wao wamekuja kanisani ili kumshurutisha Mungu, Mungu awatumikie. Hivi ni changamoto kubwa sana ambayo inaikumba kanisa. Nafanya watu hawaivishi chochote, utaivisha nini? Yeye kila akija ukimkuta yupo kwenye mfungo hapo anamkandamiza Mungu ukutani, Mungu nitendee hili. Mungu akifanya kile kitu kapotea.
Kapotea.
Yaani kukutana na mtu ambaye wokovu ni sehemu ya maisha, yaani yeye ukimkuta katika maombi atafuliza katika maombi pengine wiki, napo anamkandamiza Mungu ukutani akitaka apate haki fulani. Akishapata kile kitu kapotea. Ndio maana sasa unakuta makanisa haivishi watakatifu.
Kapotea.
Unakuta kanisa inakuwa ni kama limefunguliwa siku fulani, limekusanya mapato fulani, watu hawapo. Unakuta ile maana kabisa ya makanisa zimepotea, sio kama hapo awali. Unakuta zamani ilikuwa watu kila siku kukutana hekaluni wakihamasishana jinsi gani wakizidi kunoana, kunoana na kufuana, watu kuzidi kutakaswa. Saizi hamna. Saizi ndugu, utembee makanisa 100, yani 100, ulikute kanisa moja katika 100 ambalo hilo kanisa kila siku anakutana napoenda ukakesha. Ndio hali iliyopo hasa. Kama ipo hivi, hawa watu wapo bize kuzisaka, bize kutafuta pesa hivi, yani hivi kama hivi mdoto tu hivi, wanajua hatuna kazi ya kufanya. Wanaona hawa tu ni watu ambao hawana kazi ya kujifanya, kumbe ni watu ambao tunavyo vya kufanya vingi vingi vya kuzalisha utajiri na kadhalika. Tunakuwa tuna muda na sisi tunaotoa kwa Bwana, tunatoa kwa Bwana ili tufanye ibada yenye maana, ili tukazaliwe kwa watakatifu. Yaani tukiangalia babu zetu kina Elia, tunapata shauku kubwa sana na hamasa kubwa tuje tufikie vile viwango. Tunapambana, bado hatujafika, tunapambana kujisugua kuja kufika. Kweli ni watu ambao ni kama unavyosema, yani hatupo, yani hawa kizazi ambacho hakipo tayari kutoa miili yao kama sadaka.
Ndio.
Hakipo tayari kutoa miili yao kama sadaka.
Na ndio maana Yesu alisema katika Yohana 17:14.
Amen.
Yesu alisema hivi, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa sio ulimwengu wa ulimwengu.
Kwa hiyo kumbe mlokole anatakiwa ajue kwamba yeye si wa ulimwengu.
Yeye sio ulimwengu. Sasa tunakuta walokole wengi, unakuta yeye kuonyesha kama mwilini mwake amepigwa chapa za Kristo ni kuwa ana mafanikio.
Ehe, utajiri.
Yaani hapo ukitaka hata ale vyeo vyote kanisani awe na utajiri. Awe na utajiri, huyu kweli amepigwa chapa za Kristo. Lakini ukiangalia babu zetu kama kina Paulo, wale watu walikufa hata viwanja walikuwa hawana. Tukimwangalia babu, yani tukimwangalia kiongozi wetu Yesu Kristo, yule alikufa hata vitu vya ulimwengu hakuwa navyo, lakini mtu ambaye
Tuweke sawa hapo. Mtu anaweza akafikiria, kwa hiyo mnataka Wakristo wawe maskini. Hatumaanishi hicho. Kwamba tunakutoa ile dhana ya kusema kwamba mtu aliye na vitu, aliyebarikiwa, basi unasema huyu saizi ndo ana baraka, ana nini. Yaani tumebezi upande mmoja Kumbe anachokisema hapa mtumishi wa Mungu anaweka sawa.
kabisa.
Anaweka sawa kwamba sisi si wa ulimwengu, si wa ulimwengu huu.
Sio ulimwengu.
Hatutaki kujilinganisha na ulimwengu kwamba chapa ya kuwa na Bwana ni kwa sababu eti una pikipiki.
Eti una pikipiki.
Hiyo sio chapa. Anaposema mwilini mwangu naweka chapa zake Kristo, hamaanishi kuwa na hicho kitu ndo chapa. Amen.
Amina.
Kwa hiyo lazima ifike wakati watu tufahamu kwamba sisi sio wa ulimwengu.
Amina. Sisi sio ulimwengu huu.
Na cha ajabu nataka nikwambie hakuna matajiri zaidi ya walokole.
Hakuna matajiri. Hakuna, hawapo.
Hawa?
Hawapo.
Hakuna matajiri zaidi ya hawa. Ila sema tu ni kama alivyosema katika kitabu cha Galatia sura ya 4. Huwa napenda sana.
Amina.
Anasema mlisi hawapo ni mtoto. Hana tofauti na nani?
Na mtumwa.
Na mtumwa. Lakini akikua huyo mlisi Atabatilisha mambo ya nini? Ya kitoto.
Ya kitoto.
Ataanza kudai haki yake. Ndio maana Biblia inasema ulipofika utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae Yesu Kristo aje kuzaliwa chini ya sheria ili awaokoe waliokuwa chini ya nini?
Dai haki. Ya sheria.
Ya sheria. Kwa hiyo nataka nikwambie, mlokole akijua haki yake. Simaanishi mlokole, yani kwa maana namaanisha mwana wa Mungu aliyempokea Yesu Kristo.
Amina.
Sababu mlokole mbaki ni jina.
Ni jina.
Mwana wa Mungu aliyempokea Yesu Kristo akijua haki yake, bonge la tajiri.
Tajiri.
Bonge la tajiri, kwa sababu huyu ana multiply. Ana multiply Kiswahili chake nataka nimaanishe anazidisha.
Anazidisha.
Na nadhani ana times, sio ana multiply. Ana times, yeye ndo kuzidisha. Ndo kuzidisha. Kwa yeye kwa sababu anajua kanuni ya kubarikiwa.
Ndio.
Tupe kidogo kanuni ya kubarikiwa.
Kanuni ya kubarikiwa ni kama hivi, tunatumia nguvu nyingi sana.
Tupe kidogo.
Yaani tunatumia akili yetu yote, nguvu zetu zote, pesa zetu zote kujikitisha katika ufalme. Alafu vile vitu yani hatuvipotezi.
Unavipata.
Yani tunaangamiza nafsi zetu kwa ajili ya ufalme.
Na ndio maana mtu mtoaji ndani ya kanisa awe tuseme anamjua Mungu sana au amjui Mungu sana, anabarikiwa.
Anabarikiwa.
Kwa sababu ni kanuni ya ufalme. Mtu yote anayetoa anapokea.
Ni kanuni ya ufalme.
Biblia inasema ni heri zaidi kutoa kuliko na ndio maana watu waliowekeza kwenye kutoa makanisani, hawa watu wako mbali, ni matajiri, wale wenye mikono birika hivi.
Kupokea. Wako mbali, wako mbali.
Biblia inasema yeye aliye nacho
Au ni wa kumkabaga tu Mungu roba, nipe. Nipe Bwana, nipe na apokee.
hata kile anachozani cha kwake atanyang'anya. Kwa hiyo kanuni ya ufalme, anayetoa ndiye anayepokea.
Amina. Hii ni kanuni.
Heri zaidi kutoa kuliko Kwa hiyo ndio maana kanuni ya ufalme, baraka, ndio maana mwana wa Mungu akishajua hili hawezi kuwa maskini tena.
kupokea. Hawezi kuwa maskini.
Kwa sababu anawekeza, anatoa, anapotoa Mungu anamzidishia.
Amina.
Anapotoa Mungu anamzidishia. Anapotoa, ndio kanuni ya ufalme.
Hii ndio kanuni.
Kwa hiyo angalia mtu anaanza kuitegemea, anaanza kuwa sawa na dunia, anataka avae kama dunia, anataka aishi kama dunia, maurembo kama dunia.
Kama dunia. Kama dunia.
Kwa hiyo mtu huyo automatic hawezi kuwa bora.
Hawezi kuwa bora.
Hawezi kulinganishwa na kina Debora wa zamani, wakina Miriam wa zamani, wakina Eunike na Sintike wa zamani, kwa sababu anataka alingane na dunia.
Haiwezekani. Haiwezekani. Kabisa.
Ukisoma kitabu cha Waraka wa kwanza Yohane, mtumishi. Kwanza Yohane sura ya 4. Waraka wa kwanza Yohane. Waraka wa kwanza Yohane sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Inasemaje mtumishi wa Bwana?
Inasema hao ni wa dunia. Kwa hiyo wanena ya dunia. Na dunia huwasikia.
Aha. Tumepata hoja ya tatu hapo. Hoja ya tatu nasema hivi. Jamani, dunia uwe inasikia watu wa dunia.
Inasikia watu hao.
Alafu wana wa Mungu, wana wa Mungu huwasikia. Yaani tuseme mtu wa Mungu usikiza neno la Mungu. Kwa hiyo watu walokole wengi wanataka dunia iwaelewe.
Na mtu wa dunia kusikia neno la dunia.
Sikiliza nikwambie, dunia haiwezi kukuelewa.
Amen.
Dunia haiwezi kukuelewa. Nataka niwaambie kuna watu hawatuelewi, wanatufuata inbox, wengine watu challenge. Wewe mbona hubiri hichi? Hubiri hichi. Wanataka tuhubiri wanachokitaka wao. Lakini hatuwezi kuwafuata kwa sababu wao ni wa dunia.
Amina.
Kuna mtu akatukana mpaka kutukana, namuomba Mungu amrehemu. Akasema unafanisha mahubiri yako na mpira. Yaani akimaanisha mpira ni bora kuliko hata ninavyohubiri. Namuombea Mungu amrehemu. Namuombea Mungu amrehemu. Kwa sababu ona ni dharau sana. Dharau mno.
Zao yale juu sana.
Yaani ameona mpira ni bora sana kuliko mahubiri. Bora sana. Sasa hebu chukulia. Tunachallengewa na watu namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu tunajua wana wa dunia husikilizana. Aliye wa Mungu, wewe uliye wa Mungu na tuelewa vizuri na unasema watumishi na waelewa.
Ni kweli.
Unasema watumishi mnachokisema ni kweli. Na tunajua unatuelewa. Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, mbegu fulani ya kiungu iko ndani yako ambayo Mungu ameweka ndani yako.
Amin.
Malizika mstari, anasema aliye wa dunia usikiliza.
Aliye dunia.
Mstari wa 5.
Na kwa hiyo ngoja narudie tena. Huo ni wa dunia. Hao ni wa dunia. Kwa hiyo wanena ya dunia na wa dunia huwasikiliza. Sisi tutokana na Mungu, yeye amjuaye Mungu atusikia.
Aha, umeona sasa?
Amen.
Kwa hiyo mtakatifu wa Bwana, ukitaka kuwa bora, fahamu jambo hili kwamba wa dunia wanasikilizana.
Amen. Amen.
Aliye wa Mungu atakusikiliza.
Kweli.
Usilazimishwe wakuelewe.
Kuna watu wanalazimisha kwenye familia zao hawaelewe, ndio maana wanamwacha Mungu. Wanasema nikitenda hivi hatanielewa. Yaani nikifanya hivi mume wangu hatanielewa.
Hatanielewa.
Na kuna wengine wafika hatua wanatiwa ume zao, wanatiwa wake zao, wanamwacha Mungu.
Amina.
Na wanashindwa kuwa bora. Ukitaka kuwa bora, mume akuelewa sikuelewe, Kristo akuelewe.
Amina.
Baba akuelewa sikuelewe, Kristo akuelewe.
Akuelewe.
Mama akuelewa sikuelewe, Kristo akuelewe. Watakuelewa mbele ya safari.
Mbele ya safari.
Sisi kuna watu leo hii ndo wameanza kutuelewa elewa kidogo.
Wengine bado.
Huku tuliko tuseme utakatifu wa kuhubiri maisha ya utakatifu, hatusemi kwamba ni wa kwanza, lakini tunajaribu kuambia watu utakatifu wa zamani ulivyokuwa. Na watu hawatuelewi.
Watu hawaelewi.
Viongozi wa dini wanatupinga. Kusema hapana, nyi vijana hamjasoma, si na nini na nini, nini na nini, wakiamini basi yani kwamba ili uweze kufikia viwango fulani lazima usome. Ni kama Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa wanaamini kwenye kusoma.
Hamjaenda kwenye chuo cha uchungaji.
Chuo cha Mafarisayo, Masadukayo, Mafarisayo na waandishi wanaolingia elimu zao. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mwana wa Mungu, tunachotaka ujue kwamba usitake kila mtu akuelewe. Wazazi wakuelewe, ndugu wakuelewe, wengine watakuelewa mbele ya safari. Tafuta Kristo akuelewe, uwe bora. Ni jambo la muhimu sana Kristo akuelewe. Jambo la tatu hilo. Jambo la nne, watu wengi wanataka kukubaliwa na kusifiwa na watu.
Amin.
Watu wawasifu. Jamani, kanisa sio kumbi ya starehe. Sio kilabu cha mpira.
Ndio.
Kwamba watu hey, safi, go, Simba, Yanga, kuna kitu kama hicho. Kanisa kuna vitu kama hivyo.
Ndio.
Tusome Yohana 7:7. Bwana Yesu anasemaje? Haleluya, haleluya.
Bwana anasema
Anasemaje?
Yohana 7 mstari 7.
Ninyi ni wa ulimwengu na ulimwengu na anasemaje?
Ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi,
Ulimwengu hauwezi ukachukia ninyi, bali hunichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia kuwa Kazi zake ni mbovu.
bali hunichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu.
Umeelewa? Kwa usitake kukubaliwa na kila mtu na kusifiwa na kila mtu. Kuna wakati mwingine sisi waovu hawezi wakatusifu.
Kabisa.
Hawezi wakatusifu. Alimadamu wanajua ni waovu, hawawezi.
Haiwezekani.
Hawawezi. Kwa hiyo tunajua utusifu, usipotusifu tunajua. Atakayetusifu ni yule ambaye anadhamini ya Kristo ndani yake. Kristo ndani yake.
Kuna kitu ndani yake.
Kuna kitu ndani yake.
Cha ufalme.
Cha ufalme. Ndio maana Yesu akamwambia ninyi ndugu zangu, ulimwengu hawezi ukawachukia.
Hawezi kuwachukia.
Wewe umevaa kakimini na ubiri nafikiri atakuchukia. Ndio atasema ndio ubiri wa kisasa.
Safi.
Safi mubi anakuja na hela kukutunza. Safi. Basi usiwaone.
Sisi hatuwezi tukatunzwa.
Nani atakutunza?
Hakutunzi. Zaidi ya kuinulia jiwe.
Nani atakutunza?
Sisi tunatunzwa na mawe.
Ukiona paki imefika wakati mtu anasema mtumishi, nataka nikutumie hela. Ujue huyu mtu ana Kristo ndani yake.
Wa ufalme.
Ni wa ufalme. Ukiona umenyoka katika injili hii. Injili hii iliyonyoka na mtu anamwambia mtumishi wa Mungu, nimebarikiwa, nataka nikutumie hela, mko na ujenzi, nakutumia hela, nakutumia milioni 1, milioni 3, milioni, ujue mtu huyo ana Kristo ndani yake.
Ana kitu ndani.
Sio bure.
Sio bure.
Ndio maana tunasema wale ambao kokote kule mliko, mliokubali kushiriki na sisi pamoja na kusimama kwa injili hii, tunasema ni Kristo.
Ni Kristo.
Ni Kristo kabisa Aliye ndani yenu.
aliye ndani yenu.
Na tunaamini aliyewagusa ni Kristo. Kwa injili hizi ni ngumu sana kuungwa mkono na waovu.
Kabisa.
Ni ngumu sana. Ukiona umeunga ni Kristo amekuingia na kusema wale ni watumishi wangu. Lakini asiye na Kristo sio wewe bwana, hamna cha watumishi pale. Atatutukana anavyoweza kutukana. Na sisi tunapokea matusi aina yoyote.
Aina yoyote.
Wengine wanatufuata inbox Wanatukana, wanachokipenda wanakisema.
ya kilo zozote.
Tunasema tumbarikiwe kwa sababu wanavinywa. Watamke comment unavyoweza. Sasa na cha ajabu watu, kwani mfuate mtu inbox? Comment hapa chini, usifuate mtu inbox.
Shuka hapo chini.
Shuka tu watu wote waone. Sisi hatufanyi kitu kwa siri. Haleluya.
Amen.
Tunajua ulimwengu hauwezi ukatupenda. Kwa sababu tunashuhudia kazi zake ni mbovu. Uwezekani wewe mlokole na mamipira unayapenda. Mlokole ma Simba na Yanga. Sina nini. Kwenye unafanya hivyo vitu, hamna kitu kama hicho. Kaza
Yaani kwa kweli wana wa giza wana juhudi sana.
Wana juhudi mno.
Wana wa nuru walikuwa na juhudi ile, tulikuwa na watakatifu bora sana ambao Bwana anapendezwa nao kabisa.
Najua nakumbuka ule mfano.
Siku moja nilikuwa nipo Morogoro, natokea Dar es Salaam na kuja Songea. Nilikutana na mtu Morogoro, nikaambiwa alikuwa anaenda kuangalia mechi ya Simba na Yanga Dar es Salaam, katoka Kigoma kwa mguu, akiwa kabeba na bendera ya Simba Sport Club.
Kwa mguu. Yeah.
Anatoka Kigoma kwa mguu, na njiani wanadunia wenzake wanamtunza.
Wanampa hela.
Alitumia wiki mbili Kigoma mpaka akafika Morogoro, alitumia muda wa wiki mbili.
Kwani mtumishi uone wakisema kwamba jamani tuna mchango wa Simba na Yanga.
Watu sasa, afu unakuta mtu fulani mlokole hapa, yani ukimwambia mchakato wa sisi ibada ni kila siku, sisi kila siku hapa, kwa mfano hapa kila siku sisi ibada inafanyika saa 10 mpaka saa 12, tunakuja mkesha hapa, mkesha watu nikaribia kila siku.
Sema na mchango wa kanisa.
Kusoma neno ndo usiseme, ni kama chakula. Mtu anasema tutapata muda wapi?
Tapata muda wapi?
Nitakuwa masikini.
Mbona mechi anapata muda?
Muda wa mechi. Alafu unakuta ni mlokole kwenye mechi ipo vizuri kwa kuhudhuria.
Mlokole huyu.
Sema Bwana aturehemu sana watu kizazi hiki.
Bwana turehemu.
Aturehemu sana.
Viwanja vinajaa. Nenda akasema nakuja kuhubiri watu kuacha dhambi.
Vinajaa.
Ili ukitaka kuwapata watu waambie jamani mtapona, wagonjwa, viwete, ambao ni injili ambayo Bwana Yesu hakuwahi kuisema.
Mtapona. Muujiza. Hakuwahi kusema.
Yaani unaonjesha ndo wanakuja. Bwana turehemu.
Bwana arehemu, atie nguvu, wenda kadhaa watainuka katika usingizi.
Ndio maana Yesu mwenyewe alisema wana wa Mungu wanasikiliza neno la Mungu. Ukisoma Yohana 8:47, usisome Yohana 8, Yohana 8:47.
Amin.
Wana wa Mungu wanasikiliza neno la Mungu.
Amin.
Walio wa Mungu husikiliza neno la Mungu. Akamwambia ninyi hamsikilizi kwa sababu ninyi si watu wa Mungu, ninyi si wana wa ufalme, ninyi si wana wa Mungu, hamjaitwa.
Amin. Amin.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye kuna kitu ndani yake, kuna kitu anasikiliza na anajua kwamba mimi ndo nayeambiwa. Bwana asifiwe.
Amin. Amin.
Tulikuwa jambo la nne. Jambo la tano la mwisho kwa leo. Watu wengi hawakubali kujitenga.
Hawakubali kujitenga.
Hawakubali.
Hawakubali kweli.
Timotheo wa pili ile sura ya pili mstari wa 20. Watu wengi hawakubali kujitenga. Wanataka company, marafiki.
Anataka company, marafiki.
Mashoso wao waliokuwa wanatembea nao. Timotheo wa pili 2 kuanzia 20. Timotheo 2:20.
Inasema basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti
Basi katika nyumba kubwa. Umeona vyombo, kuna vyombo vya dhahabu, vya fedha, vya miti, na vya udongo.
na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina heshima.
Vingine vina heshima. Hiyo ni nyumba moja. Tuseme katika hii dunia kuna watu wa kila aina. Kuna matajiri, masikini na nini. Lakini katika hao watu wengine hawana nini? Heshima yote mbele ya Mungu. Ndio maana nakwambia walio bora. Unataka kuwa bora, kuwa na heshima mbele za Mungu. Kuna watu wanaheshimiwa hata kuliko rais na Mungu. Wana vikosi vya malaika wanawazingira hata kuliko rais wa nchi.
Amina.
Heshima hiyo naitaka rafiki. Sikiliza.
Anasema basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupatia heshima,
Amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupatia heshima kilichosafishwa, kimfaacho Bwana,
kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
kimetengenezwa kwa kila, sikiliza, Biblia inasema kwa kila kazi iliyo njema.
Amina.
Kwa hiyo huyo mtu sasa aliyejitenga anasafishwa na Mungu, anatengenezwa, anafaa kwa kazi njema.
Njema.
Ukitaka kuwa bora, kubali kujitenga katika hivi vyombo hivi kwenye nyumba moja.
Amina.
Vyombo hivi vyote jitenge.
Jitenge.
Tenge na hivyo vyombo.
Na pia papo tena Yohana 12 mstari 24 anasema, amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hivyo hivyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
Okay. Amen.
Amen.
Umeona? Kwa anaendelea kueleza kwamba kumbe ukitaka uzae kubali kufa.
Bali kufa.
Hiyo ndo kanuni ya ufalme.
Hii ni kanuni.
Ukitaka kuzaa.
Lazima ufe.
Kwa hiyo ukitaka kuzalisha kitu lazima ukubali kuonekana takataka, mpumbavu, mpuuzi, Usiye na akili, usiye na chochote.
Takataka.
Kuna watu wengine wanasema, "Haya, nyinyi hamna kazi nyinyi."
Hamna kazi.
Hamna chochote. Yaani kila mtu anaweza kutukana huyo. Tena hata wengine cha ajabu hajai kukupa hata 100. Yaani hajai, bora angekutukana hata mtu ambaye at least anasaidia hata maisha yako mchungaji. Akwambia mchungaji, nina chochote kitu na kutumia hela ya sabuni. Huyo angekutukana, lakini unakuta mtu anayekutukana hata 100 hajai kuchangia. Lakini kwa sababu tunataka kuzaa, tunataka kuzaa. Na nashukuru kuna mtumishi aliwahi kusema wakati wa Ayubu, akisema kile kitabu wakati mwingine akasema wakati utasema, siku zitasema. Wakati ndio unaozungumza Wakati Mimi nakwambia wakati unazungumza, kuna matunda yatakwenda kuzaliwa hapa.
hapa. wataongea. Amina.
Kuna mlipuko utakwenda kulipuka ndani ya kanisa hili.
Amina.
Kila atakayesikia sikio litamwasha. Sisi tunawaambia kuna mlipuko utalipuka, mlipuko wa Injili unakwenda kulipuka kutokea hapa.
Amina.
Hapa.
Hapa.
Wewe tukana unavyoweza.
Tukana
Hawana kazi, hawana chochote, hawana chochote. Biblia inasema mbegu ya ngano ikianguka katika nchi, isipooza haizai.
Katika nchi
Ikikaa peke yake haizai, lazima ioze. Na atakayeona nafsi yake ataiangamiza, atakayeangamiza ataiokoa. Tumekubali kuhatarisha nafsi zetu, kuziangamiza nafsi zetu. Na tunasema hivi, kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makubwa.
Tenda makuu.
Tutazunguka ndani ya nchi ya Tanzania. Tutaenda nje ya nchi ya Tanzania. Hey, jiandaeni. Kikosi kinakuja.
Andika, wewe note tu.
Note, kikosi kinakuja.
Note hiyo taarifa.
Kikosi kinakuja kwa mlipuko wa ajabu wa Injili ya utakatifu.
Amina. Ya utakatifu.
Tunalirejesha kanisa mahala pake.
Ya utakaso.
Mahala pake. Tunasema hivi, kanisa linarejea mahala pake.
Mahala pake.
Nyinyi ni watoto ndio. Sisi hatusemi ni watoto. Bwana ametia maneno yake kinywani mwetu.
Amina.
Tunakwenda kwa kila anayetutuma.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo lazima ukubali unapomtumikia Mungu. Biblia inasema atakayenitumikia nitamheshimu.
Nitamheshimu.
Kama unataka kuheshimiwa na Mungu, uwe bora, kubali kumtumikia Bwana.
Amina.
Uwe bora. Wewe Mungu amekubariki, una fedha zako.
Kubali kuoza.
Mtumikie Bwana kwa fedha zako.
Amina.
Tunatangaza kuhubiri Injili. Hubiri Injili. Tunatangaza kujenga kanisa. Hubiri Injili kwa kujenga kanisa. Shiriki ibada. Kuna watu mko mbali, hatuna makanisa ya utakatifu na nini na nini na nini na nini. Shiriki, jiungamanishe na ibada. Kwa njia ya maombi yanavyotangazwa maombi unaungana, kwa njia ya sadaka zako unaungana na kanisa, unaendelea kumwabudu Mungu aliye hai.
Amina.
Na unakubali kutumiwa mafundisho. Unakubali kutumiwa mafundisho ambayo yanapatikana kwa kila siku. Unakutumia mafundisho ya kuandika au ya kurekodi. Na Bwana ataendelea kukutunza na kukuhekimisha.
Amina.
Na hatimaye utakuwa bora. Kama anavyosema watakatifu walioko duniani ndio walio bora.
Ndio walio bora.
Na Bwana anapendezwa Nao.
nao.
Tuseme tu Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na tunaendelea kukualika, endelea kushiriki pamoja nasi katika ujenzi wa kanisa unaoendelea mahali hapa. Tunamjengea Bwana nyumba ambayo tunaamini kabisa inakwenda kuwa kiashirio cha mlipuko wa Injili ya utakatifu katika ukanda huu wa kusini mwa Tanzania.
Amina.
Na kusambaa kwenye mikoa mingine yote.
Amina.
Hadi kwenye nchi nyingine za wenzetu.
Amina.
Tunaamini hivyo. Tunaamini hivyo kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makuu.
Makuu.
Kwa kuwa Bwana atakanyaga watesi wetu.
Amina, amina.
Sema amen.
Amen.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru. Tunasema asante kwa neno hili. Mtu mmoja uliyemkusudia akaseme naye kwenye masikio yake ya ndani. Masikio yake yakazibuke, macho yake yakaone ukuu wako na utukufu wako.
Amina.
Mwovu shetani bisa na mamlaka ya kuiba hata neno moja.
Amina.
Hana mamlaka kabisa. Tunamnyamazisha, tunazamisha mafundisho yako kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaachilia mtandaoni, tunaachilia kwenye uso wa dunia.
Amina.
Watu waliokusudiwa, yeyote atakayefungua klipu hii akutane na nguvu ya ajabu na uwepo wako wa ajabu, akujue wewe Jehova Shama, Jehova Nisi, ni wewe uliyesema, wala situangalie sisi hata kidogo. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Asante sana wana wa Mungu. Mungu awabariki sana.
Amina.
Na ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Amen. Amen.